Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa AL FATAH TV Online. AL FATAH TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AL FATAH TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu kwenye kipindi cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano ifikapo saa 10 kamili za alasiri. Nikukaribishe, mimi ni Rashid Salim Mohamed, tukiwa katika studio namba 2 za AL FATAH TV Online, na kama ilivyo desturi huwa tunapata fursa ya kukutana na watu mbalimbali mashuhuri Zanzibar, Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ambao wamefanya mambo makubwa hasa kwenye taifa letu hili la Tanzania, hususan hapa visiwani Zanzibar. Na leo katika studio zetu ninaye mtu mashuhuri sana, mkongwe kati ya wanasiasa hapa visiwani Zanzibar kwa sasa, si mwingine ninaye Mheshimiwa Juma Duni Haji almaruf hapa visiwani Zanzibar Babu Duni. Shikamoo.
Hawa ni habari.
Alhamdulillah.
Salama, asante sana.
Vipi hali yako?
Si jambo bwana, alhamdulillah.
Habari za siku, unaendeleaje?
Nzuri, habari nzuri sana, alhamdulillah.
Mashallah. Mashallah. Ni heshima kwetu sasa, tumeongeza kitu cha ziada hapa na wewe pia kupokea mwaliko wetu na ukatupatia heshima kubwa hii ya kuwepo na sisi, tunakushukuru sana.
Asante sana, na mimi nashukuru kupata nafasi kuja kwenye studio yenu.
Tuna mengi ambayo tungependa hasa kufahamu, lakini kabla ya kuenda ndani zaidi kuangalia masomo yako, taaluma yako na ulingo wa siasa, watu wengi wanamuona kwanza Mheshimiwa Juma Duni Haji, lakini hawamfahamu ni nani, katokea wapi, kazaliwa wapi, nini asili yake, lakini mambo mbalimbali. Kwa tungependa sasa kukufahamu nani hasa Mheshimiwa Juma Duni Haji. Karibu sana.
Juma Duni ni mtoto wa kimaskini
Naam.
aliyezaliwa kijiji kimoja pale Mkwajuni kinaitwa Kibeni. Kibeni ni branchi, lakini maarufu unakutaka kusema unasema Mkwajuni, karibu sana na kijiji cha Mzee Salmin Amor.
Naam. Mkwajuni. Naam.
Wao kwa pale kwetu wako kusini, sisi tuko kaskazi.
Naam.
Nimezaliwa family ya Mzee Duni Haji Mlekwa na mama yangu akiitwa Pili Machano Mngana.
Naam. Naam.
Nilikuwa mimi na kakaangu ameshafariki, anaitwa Haji Duni Haji kwa upande wa baba, na kwa upande wa mama nilikuwa na kakaangu naye ameshafariki akiitwa Juma Muhammad Juma.
Naam. Mungu Abraham. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba familia yangu, mama yangu aliolewa kabla kuolewa na Mzee Duni, na baba yangu alioa kabla hajamuoa mama yangu.
Naam. Naam.
Sasa kwa mimi na mama yangu na baba yangu tulikuwa wawili, lakini mwenzangu mtoto wa kike akafariki mapema sana. Kwa hivyo nikabaki mie na kaka yangu Haji Duni na mie Juma Duni Haji.
Naam.
Nimeishi kijijini mpaka ikafika daraja ya kuingia shule, ambayo nayo ni very interesting story.
Naam.
Kuna kijana anaitwa Jecha Salim Jecha, nadhani maarufu,
Naam. Naam, sahihi.
ambaye wakati wa Dr. Shein alikuja kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, naye akafanya alofanya, Mungu amweke mahali pema huko alikofikia.
Naam. Amin.
Baba yake anaitwa Salim Jecha, alikuwa na chuo cha Qur'an.
Naam.
Kwa hivyo watoto wa kijijini ndo tunasoma pale.
Naam.
Sasa kwa sababu yeye nadhani kidogo alikuwa na mwamko wa elimu, akataka kumtia Jecha skuli. Lakini kajecha kama mlivyokaona kalikuwa kadogo dogo. Sasa skuli tulosoma ya Mkwajuni huku barabarani mpaka leo ipo.
Naam. Naam.
Lakini kutoka kijijini kwetu kufika Mkwajuni inabidi ucross uwanda kiasi meli moja na kitu hivyo.
Mm. Naam.
Baba yake Jecha akasema mtoto wangu peke yake haingekuwa uzuri, bado ni mdogo.
Naam.
Akamjia mzee Duni, bwana wewe, nakuomba tukawatie watoto wetu skuli ili mtoto wangu apate mwenzake wa kufuatana.
Naam.
Hapo ndo nikatiwa shule. Si ajabu kama si kauli hiyo, pengine hivi sasa ningekuwa Malindi hapo nabeba gunia.
Naam. Naam.
Si ajabu, lakini ndo aliloandika Mungu.
Naam.
Kwa hivyo nimesoma primary school, tulianza 1959.
Mm.
Kwa nyinyi hivi sasa mtakuona mbali kidogo. Nikasoma mpaka darasa la 7 pale.
Naam.
Wakati ule skuli ya mtihani tunafanya entrance, na skuli yetu ilikuwa katika senta za kaskazini haifanyi.
Mm.
Kwa hivyo tukawa tunafanya mtihani skuli ya Donge.
Mm.
Kwa hivyo skuli ilikuwa mpaka darasa la 8, lakini mimi nikaonekana in fact na huyo Jecha kwamba tunaweza kufanya mtihani bila kuenda darasa la 8.
Mm.
Kwa hivyo mimi nikafanya mtihani darasa la 7. Na huko nyuma ilikuwa nishasoma Qur'ani, kwa hivyo kulikuwa tunaita Quran class, nayo sikusoma.
Naam.
Kwa hivyo primary school nika save 2 years.
Mm.
Kaanza standard 1 na kule nikafanya standard 7, nikafaulu, nikaingia skuli ya Betrasi, siku zile ikiitwa Jamala Dinasoro.
Mm. Naam.
Kasoma pale form 1 mpaka form 4. Nikapata tena, nikafanya vizuri, nikaingia high school Lumumba miaka miwili, form 5 na 6.
Mm. Naam.
Wakati huo mapinduzi yamesha tokea, ndo mapema.
Naam.
Bahati mbaya na wakati wa history, mzee Karume akafariki,
Naam.
akachukua mzee Aboud Jumbe. Sasa mzee Aboud Jumbe kitu cha kwanza alichofanya ni kutaka vijana kuwapeleka chuo kikuu kusoma.
Mm.
Katika hao waliobahatika ikawa na mimi nimo.
Naam.
Kundi letu tulikuwa watu 11. Si muhimu kuwataja sasa, lakini kwenye mtandao mtawaona, akiwemo Maalim Seif marehemu.
Naam. Naam. Naam.
Maalim Seif, lakini yeye kachelewa, maana yeye alisoma na kina Salim Ahmed Salim, lakini baada ya kumaliza akawa hakupata fursa ya kwenda kusoma kwa politics za wakati ule.
Naam. Mm.
Kwa hivyo ilipokuja hii nafasi, alikuwa yeye mwalimu anatusomesha pale Lumumba, lakini tulipomaliza form 6 tulipotakiwa kwenda chuo kikuu, ikiwa yeye ni mmoja wao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tukaenda chuo kikuu Dar es Salaam.
Mm.
Watu ambao naweza kuwataja labda mnawajua ni kuna Mohamed Mzale, unamjua?
Naam.
Aliwahi kuwa waziri wa elimu wakati fulani, halafu akawa balozi.
Naam.
Kuna mwingine mnamjua, Mabruki Jabu Makame, aliwahi kuwa katibu mkuu BLM.
Naam.
Mwingine bila shaka mnamjua Mapuri,
Naam. Maarufu.
alikuwa vile vile aliwahi kuwa waziri wa elimu.
Naam.
Kuna wengine sina hakika kwamba mtakuwa mnawajua zaidi. Kulikuwa na Idi Pandu, kulikuwa na Mbaruka Omar Mohamed, kulikuwa na Ismail Kanduru, sijui kama mnajua, sidhani.
Mhm. La.
Anyway, tulikuwa 11 tukamaliza.
Naam.
Tulivyorudi ikawa kama lile kundi la rais manake hivi.
Naam.
Basi tukagaiwa sisi wengine tukenda Betrasi kusomesha kwa ualimu, tukawa walimu wa walimu, chuo cha ualimu.
Naam.
Maalim Seif yeye akawa mshauri wa Rais Aboud Jumbe.
Naam.
Kuna Abubakar, nadhani naye mkimkumbuka, Abubakar Hamis Bakari, alikuwa na huyo bwana Idi Pandu, wao wakaenda idara ya sharia.
Mm. Naam. Mm.
Sasa baada ya muda mimi nikahamishwa kuja Lumumba kusomesha.
Nakumbuka wakati ule kulikuwa na upungufu wa walimu pale Lumumba. Nikatolewa Betrasi nikaja Lumumba na nikasomesha pale. Kuanzia pale ikatokeza nafasi siku zile British Council wakapata toa nafasi, nikabahatika kwenda kusoma Uingereza mwaka mmoja, elimu ya walimu, postgraduate diploma.
Uingereza.
Baada ya mwaka nikarudi. Wakati huo nadhani ni 79 kama sijasahau zile tarehe.
Naam.
80 nikatakiwa nikafungue ofisi ya SMZ Dar es Salaam kama ni coordinating office, ili mambo ya mipango na miradi ya maendeleo yanayotoka Zanzibar kuwe na mtu pale ambaye anafikisha Wizara ya Fedha ya Muungano na Wizara ya Mipango.
Naam.
Nikaenda nikafungua ile ofisi. Hivi sasa nadhani almost imeimarika sana sasa hivi. Lakini wakati huo nilikuwa peke yangu moja tu.
Naam.
Na sekretari wangu, si vizuri kusema mambo mengine, lakini maskini anaitwa Biasha, mke wa Sefuidi.
Naam.
Nadhani mnamjua.
Naam.
Yule alikuwa ndo sekretari wangu. Kwa hivyo ilikuwa mie na yeye tu. Yeye alikuwa sekretari Wizara ya Mipango hapa, nilipofungua ofisi kule akahamishwa kule. Nikiwa kule mzee Aboud Jumbe akafanya mabadiliko. Nikatoka kule moja kwa moja nikaja nikawa katibu mkuu ofisi ya mipango na maendeleo.
Naam.
Hapa ambapo hivi sasa kuna makamu wa pili wa rais.
1980.
Miaka hiyo.
Naam.
Nadhani umetafuta data zangu, kwa hivyo mimi na recall tu.
Naam.
Basi baada ya kuwa katibu mkuu pale, alikuwa waziri wangu anaitwa Mohamed Faki. Yupo sasa, lakini nadhani mtu mzima tena. Baada ya mwaka nikaongezewa madaraka, nikawa sasa ni katibu mkuu mipango na katibu mtendaji wa tume ya mipango.
Naam.
Mipango ya nchi nzima hii unayoiona ilikuwa mimi ndo na kauli ya mwisho.
Naam.
Kwa hivyo nikawa mkubwa wa utawala wa wizara, lakini mkubwa wa mipango yote. Ukiwa wizara ya elimu, ukiwa kilimo, ukiwa wapi, utazunguka huko wewe, lakini utaambiwa kamuone Babu Duni. Hata si vizuri kusema, lakini hata waziri wa fedha alikuwa Balozi Ramia, mnamjua?
Naam.
Aende Ikulu kutaka mambo ya fedha, ataambiwa kamtafute yule mshamba. Anaambiwa na Aboud Jumbe, kamtafute yule mtumbatu.
Naam.
Na kuja kuitwa, basi hili liwe hivi liwe hivi. Alhamdulillah, nimefanya naye kazi vizuri mzee Aboud Jumbe, Mungu amrehemu.
Amen.
Baadaye mzee Jumbe akabidi ajiuzulu, nakumbuka. Katika mabadiliko akaja Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi akanikuta pale, mie ni mmoja katika vijana tulompokea. Baadaye akanipeleka Wizara ya Viwanda kama sijasahau. Nikakaa Wizara ya Viwanda pale, na waziri wangu alikuwa jamaa mmoja maskini, mtu mzima hivi sasa, anaitwa Rajab Baraka.
Naam.
Baadaye nikahamishiwa Wizara ya Biashara na Viwanda, zote zikachanganywa wakati wa Ali Hassan Mwinyi. Waziri wangu Wizara ya Biashara alikuwa mzee jamaa mmoja anaitwa Enosh Bilali, jamaa wa Kikristo, katika Wakristo wachache walikuwa kwenye serikali. Sasa wakati ule anaingia mzee Ali Hassan Mwinyi, hali ilikuwa mbaya sana hapa ndani, hamna kitu. Hizo barabara za Darajani kuja Mlandege, hizo main street sasa ilikuwa ni vibati vya makaa tu pale, hamna kitu. Maalim Seif akawa ndo waziri kiongozi baada ya kuondoka mzee Jumbe. Nchi haina chochote. Huyu Mheshimiwa Mzale alikuwa ni katibu mkuu wake Maalim. Nikamwambia bwana, nataka kumuona Maalim. Akaambia Maalim uko ziarani kwenye Bondia mipunga, lakini akitoka hapo anaunganisha airport, anakwenda kwenye mkutano wa halmashauri kuu Dar es Salaam.
Mm.
Nikamwambia nitamfuata huko huko. Nikaonana naye airport, nikamwambia sikiliza bwana, huko ndani zero, karafuu hakuna. Nyinyi ni wapya kwenye serikali, mnataka muonekanwe kwamba mtafanya vizuri.
Naam.
Juma, una ushauri gani? Naambia mimi nawaruhusu watu walete vitu kwa pesa zao, yoyote alioko kokote. Akaambia nenda. Basi ndo mpaka leo hii mnaiona nchi iko hivyo.
Mashallah.
Waziri wangu hayupo, anasoma kwenye gazeti tu, anampigia simu, Juma vipi? Naambia ndo hali halisi. Anyway, kama biashara imefunguka tena, nikaenda baadaye.
Ukimaanisha kabla ya hapo, yani serikali ndio ambayo ilikuwa inaleta bidhaa.
Mwanzo ilikuwa almost 100%.
Naam.
Kulikuwa na shirika linaitwa Bizanje.
Naam. Naam.
Ilifika stage kwamba huwezi kupata chakula wewe kama hujapata ruhusa ya Juma Duni. Kwamba kulikuwa kuna stage hapa chakula kwa ukoo. Hamkuwahi nyie kadi wengine? Mmewahi nyie wengine.
Tumesikia kwa wazee na tukaona mwishoni mwishoni.
Sasa nilipofika pale mimi nikasema balaa hii hata bwana. Ilikuwa hata waheshimiwa wote wao wanajeuri zao mpaka mkena Mzee Aboud Jumbe keshajiuzulu, lazima naye apate chakula kwa ukoo. Kulikuwa na hichi kijumba na siku zote napita hapa naona kama kinataka kubomolewa kile hapa Mazizini, kile kilichokaa kama hivi.
Mm.
Sasa kilikuwa ni special duka maalum lile kwa viongozi na mawaziri, vinatoka huko Bizanje na waambiwa wapelekeni pale. Kulikuwa watu wa CCM hao wana duka lao wanapelekewa. Kulikuwa maraia wana maduka maalum. Sasa ilipofika stage ile kubadilika mambo yale, nikamwambia hakuna upumbavu huu bwana. Haya. Ikawa sasa biashara huria, kulikuwa karibu baada ya mwezi ni sikukuu.
Naam.
Kanga ilikuwa kwa foleni, nini, kwa foleni.
Mkate kwa foleni. Tunatoka mbali.
I have a lot to tell you.
Naam.
Nakumbuka mimi nikiamka alfajiri nikikaa na kakaangu Shangani pale Cable and Wireless ile sasa hoteli ile pale.
Naam.
Alfajiri tunakwenda kudoea mikate hapa mlango wa chuma, kulikuwa na mgoa anafanya mikate pale na bekari ya Batashi.
Mm. Naam.
Alfajiri tunakwenda nakaa foleni nangoja mikate. Huko ndo tuliko toka huko.
Mm.
Anyway, ni hadithi ndefu na ni muhimu kujulikana kwa sababu wengi wenu mmekuta mambo haya yameshabadilika sana.
Naam. Naam. Naam.
Anyway, basi baada ya hapo nikakaa wizara ya biashara ile. Baada ya muda nikaja ofisi ya waziri kiongozi na Dr. Omar Ali Juma. Wakati huo kina Maalim Seif ushafukuzwa.
Mm.
Sikukaa sana pale na mimi nikafukuzwa.
Ukuacha. Ukuacha ulifukuzwa.
Ai, kwa sababu katibu mkuu mzima utamtangaza redioni kwamba umeondoshwa hapo ukawe mwalimu wa Mikunguni skuli kwa redio, si kitu cha kawaida.
Naam.
Unaona hasa kwamba kulikuwa na kisasi au kukomoa. Mtu akisha si anafanya mabadiliko fulani, kapelekwa wizara fulani, yule mwingine inajulikana either ndo hayumo au atapangiwa kazi nyingine.
Nyingine.
Lakini hii unatamka hasa Juma Duni akasomesha skuli ya Mkunguni.
Na unadhani tatizo lilikuwa nini? Au ni ile kuacha biashara huria sasa
Tatizo ni kwamba mimi nilikuwa ni very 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 close to Maalim Seif kabla hajawa waziri kiongozi, kabla hajawa vipi, na yeye ndo alikuwa sasa hatakiwi na mfumo, akafukuzwa. Kwa hivyo vijana wake nani wakimuunga mkono? Juma Duni,
ukajumuishwa?
nikajumuishwa. Kwa hivyo migogoro tena ikaanza hapo, ikawa naandamwa tu. Nikaja Mikunguni siku ya pili nikarejesha magari yao, nikachukua baskeli. Nilikuwa nimenunua baskeli nimeweka akiba.
Katibu mkuu.
From katibu mkuu mpaka mwalimu wa kawaida kabisa.
Naam.
Nikaja Mikunguni, nikaripoti kwa mwalimu mkuu. Mimi nimesomea physics na chemistry ualimu.
Naam.
Kwa hivyo pale nikawa nasomesha chemistry, baadaye wakawa hawana mwalimu wa hesabu, na ilikuwa nayo kidogo akili yangu nzuri, nikasema kwa elimu hesabu za form 1 mpaka 4 tu sijasahau. Kwa hivyo nikawa nasomesha vijana pale.
Na haikukuathiri kutoka juu kwenye madaraka unakwenda kufika ngazi ya chini? Ulipokeaje kwa
Sasa
Naam.
kuna kitu naambiwa una build character mpaka unakuwa sasa yale mambo unayakubali. Na mimi nilikuwa ni mtu ninayempenda sana katika wanafalsafa Mahatma Gandhi. Ni my idol wangu ni Mahatma Gandhi, Martin Luther King na Mandela.
Naam.
Ndio watu ambao na admire.
Naam.
Sasa Mahatma Gandhi aliishi Afrika ya Kusini na akawa anapinga sana apartheid, ubaguzi.
Naam.
Mara fulani akawakusanya watu akafanya maandamano, wakazitoe zile kadi, walikuwa na kadi, unabaguliwa una kadi.
Naam.
Kwa hivyo katika nini zile akatangulia yeye.
Mm.
Alivyotangulia akufika, wengine washatia, lakini yeye akidoelewa akapigwa sana. Sasa akila akiingiza ile kadi kwenye kile kishimo anapigwa mkono.
Mm.
Anaiokota tena, anapigwa mkono. Baadaye sasa hapo ndo nilipoanza falsafa.
Naam.
Anasema kinachomuumiza mwanadamu si kinachogonga mwili, isipokuwa kinachoingia.
Mhm.
It is what is on me that matters.
Mm.
It is what is in me.
Mm.
Umefahamu?
Naam.
Kwa hivyo lolote unalopata inategemea unalipokea, unalitia au lina bounce.
Mm.
Umenielewa bwana?
Sana.
Kwa hivyo nikapokea.
Mm.
Siku ya pili nikachukua baskeli nikaenda nikasomesha. Baada ya mwaka watu wa Wizara ya Elimu wakaona huyu jamaa ana maarifa, wakanipa ualimu mkuu Mikunguni. Nikaitizama ile skuli nikaibadilisha.
Naam.
Baada ya mwaka ikawa matokeo ya form 4 ya sekondari zote technical Mikunguni nambari 1.
Naam.
Kuna nani huyo? Maluni yule. Wakashangaa imekuwaje. Haikuwa chochote kwa sababu ya ule uzoefu wangu labda wa utawala huko niliko toka, nikajua how to manage.
Naam. Naam. Naam.
Na kama nakumbuka vizuri kitu gani kimoja nilichokifanya, niliwakusanya walimu wale wanaofanya kazi za ufundi, carpentry, nini nini. Kaambia sikilizeni, Wizara ya Elimu haikupeni pesa, hakuna pesa za kukununulieni kokoto, za kununua vyuma, kununua mbao na nini. Sasa tukubaliane, tukubaliane tufanye mradi wa kufanya furniture. Na it was ukiwa utakwenda mahakamani mpaka leo kuna meza pale, mpaka leo walikuja kuchongesha kule. Ni kwamba anyway walikuwa mahodari.
Naam.
Nikawauliza, hebu naeleze meza kama hii ya gharama kiasi gani? Basi wanampigia hesabu, wanasema oh, shilingi 30,000. Tunaiuza kiasi gani? 50,000. 10 zako, 10 za skuli, 30 hasara.
Mm. Naam.
Boom. Walimu wakawa wanakesha pale. Kwa hivyo ikawa hakuna upungufu wa kokoto, hakuna upungufu wa chuma, hakuna nini. Mimi nikiamka asubuhi na kuja zangu ofisini basi. Ehe, vipi? Ah, mwalimu tunapata tatizo hili. Fanyeni hivyo. Vipi? Yaani alhamdulillah.
Naam.
Nikatoka pale nikaonekana labda nafanya vizuri. Nikahamishwa. Nikaletwa Lumumba.
Naam.
Sasa mara ya kwanza nilikuwa mwalimu, nikahama nikaenda chuo kikuu, mmerudi nimeingia kwenye utawala, mletwa Mikunguni, narejeshwa Lumumba.
Naam. Mm. Naam.
Nikarejeshwa Lumumba, mwalimu mkuu. Kina Jusa hawa wako form 5 na 6.
Naam.
Kaanzisha debate. Ikanchongea.
Ndio hao mnawaona walivyo. Kwa hivyo ile kunoa akili ile na vijana na nini, nikahamishwa.
Naam. Mm.
Nikaletwa ofisini tena Wizara ya Elimu. Kawa afisa mipango, ambao ni mara ya pili sasa.
Naam.
Mara ya kwanza ile nilipofika hadi nikahamishwa Dar es Salaam. Nikakaa pale, wakati nikiwa katibu mkuu nilikuwa mjumbe wa bodi za muungano. Nakumbuka moja ilikuwa Arusha, moja Sukita, shirika la chama li.
Naam.
Nilikuwa mjumbe pale na nilifika hadi mpaka kuwa makamu mwenyekiti wa pale. Nikaenda kwenye vikao, nikamwambia mkubwa wangu wa pale ninapokaa, ninapofanya sehemu ile. Nilivyorudi nikaambiwa nimetoroka. Alo, hadithi ndefu haishi tena. Nikasimamishwa kazi.
Naam.
Umetoroka wewe, unaona kiburi na nini, niambia jamaa. Yote hayo ndo consequences za ukaribu na
Maalim.
ni mengi haishi. It needs more than 5-4 hours labda.
Mm. Naam.
Basi the process continue. Nikaweka kama miezi 6 nyumbani napewa mshahara.
Mm.
Alikuweko mzee mmoja katika idara ya utumishi anaitwa Majongo.
Mm.
Alikuwa mtu mzima wa hekima. Nikamwandikia barua kwamba mimi nimesimamishwa kazi kwamba nilitoroka kwenda Dar es Salaam sikuaga. Sasa sijui hatima yangu. Maskini akaandikia barua Wizara ya Elimu. Bahati nzuri zote hizo nazo. Huyu bwana hatima yake nini? Hebu niambieni kosa lake. Wale wakawa hawana la kujibu. Akaambia basi namrejesha. Nikarejeshwa Wizara ya Elimu. Kufika Wizara ya Elimu hawajui wanipe kazi gani. Nikapelekwa idara ya ukaguzi.
Mm.
Nikamsaidia mkurugenzi wa ukaguzi. Nikaenda. Baada ya mwaka idara ikabadilika, ikaonekana sasa inafanya vizuri. Nikaambiwa natoka usiku navaa buibui na kwenda kufanya siasa na Maalim Seif. Anyway, baada ya hapo yalikuja yakaendelea mengine yakanitosha.
Mm. Mm.
Nikaomba sasa, naomba mnisaidie niende nikasome.
Kabla tujaenda hapo, na ni kweli babu uliwahi kuvaa baibui kwa ajili ya kwenda kufanya siasa usiku?
La ilaha illallah. Inaelekea hiyo.
Nikastaajabu mno.
Sasa si ukishakuwa hufai ndo hufai. Maana zaidi ya hiyo kuvaa buibui, nilikuwa naambiwa kwamba nakutana na Muhammad Abdrahman Babu.
Mm.
Simjui, hanijui, mie ni mdogo, lakini siku zile zilivyoanza siasa za vyama vingi, nadhani alikuja. We, anafanya kazi na Abdrahman Babu. Ni Babu. Anyway, nilipewa yaliyokuwa stahiki kupewa.
Mm.
Ndio pale nilipokuambia it is what comes on you or what comes in. Nikawa napokea.
Naam. Kwa ukapata safari ya kwenda Uingereza sasa.
Sasa baada ya hapo nilipoomba kusoma sikusaidiwa. Na hao wote walikuwa wakinikatalia, either alikuwa ni wanafunzi wangu au ni stafu mwenzangu. Na wapo baada ya muda nakutana nao serikalini. Nilipoona sasa siruhusiwi kwenda kusoma, kaomba likizo bila malipo, sikuruhusiwa. Sasa nikaanza kuwa sugu sasa. Nikawaambia, sikilizeni haya maneno.
Naam.
Mimi na serikali tuna mkataba, mimi natoa huduma yangu nalipwa, lakini mimi similikiwi na serikali.
Naam.
Baada ya saa 8:30 mimi ni free person. Kesho asubuhi nakuja natoa inaji yangu kufanya wajibu nilokubaliana na nyinyi.
Naam.
Kwa hivyo siwezi kumilikiwa na nyinyi. I am not your property. Naomba likizo, hamuniruhusu. Ni heshima kuwa niombe likizo kwa sababu ni mwajiri wenu.
Lakini si kwamba mna haki mie kunizuilia kufanya chochote. Nikaamua kuna nyumba yangu nilojenga hapo Kilimani, nyuma ya immigration, baada ya jengo kubwa la immigration kule nyuma kule.
Naam.
Siku zile kuna mradi wa kuweka hizi tiles kule Mji Mkongwe. Wakawa wa Dosh Consult nakumbuka, wakawa wanatafuta nyumba ya kuishi. Ile ikawa ni semi finished, haijisha, sijaweza baada ya kukatiwa mambo yote.
Mm.
Basi walipoona akasema si itatufaa hii. Nikamwambia basi nipeni advance nimalize.
Mm.
Wakanipa. Baada ya kumaliza nikaambia sasa nataka kwenda kusoma lakini sina pesa.
Mm.
Mtakuwa tayari pesa za advance mkanipa?
Mm.
Wakaambia ukifika we tuambie, tutakutilia pesa. Kwa hivyo siku zile kuna ndege ya Gulf Air.
Mm.
Katafuta tiketi, nimekwenda zangu Uingereza. Nikarejista kwenye skuli ya Manchester University.
Mm.
Nikafanya diploma moja, mwaka wa pili nikafanya degree ya masters kwa pesa zangu. Nikiwa Manchester nikaambiwa nimetoroka, nikafukuzwa kazi 1993 wakati huo.
Naam. Naam.
Namaliza degree 1994 ya masters, ikawa vyama vingi vimeanza.
Vimeanza
Basi siasa zilivyoanza, lazima mgombea urais akitoka upande mmoja, mgombea mwenza atoke upande wa pili.
upande wa pili.
Basi kina Maalim Seif nani nani nani, Babu Duni, lakini Babu Duni hayupo kwa Ulaya. Naandika dissertation yangu, akatupa kijana mmoja anaitwa Khatibu Haji ambaye ni injinia wa barabara, mpaka sasa nadhani huko bado.
Mm.
Akanipigia simu, akaja akaambia tiketi yako hii, ndege ya kesho kutwa siku fulani, unatakiwa upande ndege uende Dar es Salaam. Naambia lakini niko, ambia unakwenda una register kwenye mahakama, fanya proper zile nini, alafu unarudi unakuja kumaliza.
Mm.
Nilikuwa wakati huo nimejitahidi kufanya kazi private baada ya masomo.
Mm.
Kitoka kwenye lecture usiku nakwenda kufanya kazi. Kamwita mke wangu. Kwa hivyo mke wangu mkamwacha na jamaa, kulikuwa jamaa mmoja anaitwa Abdallah Salum, yuko Wizara ya Afya. Yeye alikuwa na family yake. Nikamwambia bwana, amana yangu hii nakwenda, kama kunatokea matatizo ya kibinadamu, nimempa atoni mke wangu, mnunulie tiketi kumsafirishe. Nikaja hapa nikamaliza, nikaenda kuwadaukia wazee wangu, nikarudi Uingereza nikamaliza master, nikajikuta niko kwenye politics.
Mm.
Nadhani inatosha.
Pia tungependa kufahamu Babu Duni, mwaka hasa ambao umezaliwa.
1950 mwezi wa 11 tarehe 26.
Naam. Asante. Sasa tunataka tuingie kwenye siasa. Lakini kwanza jambo muhimu ambalo mimi ningetamani kufahamu, hili jina la umaarufu Babu Duni lilikuwa kabla ya siasa au limekuja baada ya kuingia kwenye ulingo huu wa siasa?
It's an interesting story, lakini it's worth knowing.
Naam. Naam.
Mimi ni mtoto wa kijijini na wenzangu tunacheza na heri mwenzangu, tuna kaka zetu nani, lakini tulikuwa tukilelewa si mtoto wa duni, ni mtoto wa kijiji. Nimefahamu.
Naam.
Ukifanya utovu wa adabu, na hadithi very interesting za utovu wa adabu.
Naam.
Sasa
Mm.
wanakuwepo wazee,
Mm.
unaambiwa kamwite, jina lako nani?
Rashid.
Kamwite Mzee Rashid.
Naam.
Asi wadogo. Sasa nafika pale, Mzee Rashid unaitwa. Mara nyingine unalijua kule Mzee Rashid, mara nyingine mdogo ushalisahau.
Naam.
Sasa Babu unaitwa kule. Sasa ikawa ni hivyo, badala ya mtu kumuita jina nikamkata jina, utovu wa adabu na unapigwa.
Naam. Mm.
Utakuwaje mtu mzima unamkata jina wewe na nini?
Mm.
Basi kitumwa babu unaitwa. Babu umeambiwa nije nikuite. Sasa wale wenzangu wale wakawa wananiita babu. Hey, babu Juma, hey, babu Juma twende tukaibembe. Babu Juma. Sasa ile babu babu mpaka nimeingia huku tena.
Imeendelea. Mm.
Nime echo ili kusudi iwe rahisi kujulikana.
Mm.
Sasa imebaki hivyo mpaka imekuwa sasa kama ni brand.
Tena kubwa.
Babu Duni, Babu Duni. Sasa mtu yoyote sasa, mtu yoyote katika level zote hizo nilizoishi, katika kulinda ile heshima yangu sikukati jina.
Naam. Naam.
Babu Rashid.
Naam.
Babu fulani, babu fulani. Hata katika ofisi na nini nilimokuwa nikifanya kazi, everybody humo chamani kinajusa wote naita babu na, kila mtu na kila yote hivi sasa akiniita anaita babu namuita babu.
Naam. Naam.
Imejenga ile heshima yangu ya kutokumvunjia mtu heshima yake.
Naam.
Kwa hivyo uwe mdogo ngikuta babu vipi? Tena mke mume takuta babu tu.
Mm.
Kwa hivyo alhamdulillah.
Haya, sasa tunataka tufahamu hapa Babu Duni, sasa maisha yako katika siasa ulianzaje na umepitia yepi hasa katika ulingo wa siasa?
Sijui nianze hapa. Maisha yangu mmeaona huko yalivyotoka na mikosi.
Naam. Naam.
Na mikosi ni mingi of course, si muda hautoshi.
Mm.
Kwa sababu ile kuteremshwa kuwa mwalimu wa kawaida wa skuli ni katika hiyo hiyo. Kuna na mambo mengine mengi tu, lakini ndio hiyo ndio kwambia nilishajizoesha nikawa na absorb.
Naam.
No? Sasa nimeingia kwenye siasa kama mgombea mwenza wa Profesa Lipumba.
Naam.
Hapo nilipokuja chukuliwa Ulaya.
Naam.
Tulipomaliza uchaguzi ule, of course 95 hungetegemea moja kwa moja mpate serikali, mpate mabadiliko hasa ile ya bara.
Naam.
Nilivyomaliza mimi nikarudi nikaambia maalim, nimetimiza wajibu wangu mlionituma sasa. Wakaambia basi baki ofisini. Nikabaki ofisini kama ofisa pale, nikapewa na wadhifa wa naibu mkurugenzi wa fedha. Katiba yetu ilikuwa akiwa mkurugenzi anatoka bara, naibu atatoka Zanzibar.
Naam.
Mkurugenzi akitoka Zanzibar, naibu anatoka bara. It's a very good constitution ile ya kafu ile.
Naam.
Oh, masterpiece, masterpiece. Kaandika marehemu Abubakar.
Mm.
Kwa hivyo naona katibu mkuu Seif Sharifu, lakini mwenyekiti hawezi kutoka Zanzibar.
Mm.
Mwenyekiti atoke bara katika kubalansi zile. Umeona? Naibu katibu mkuu anakuwa wawili ili upate utawala kule na utawala huku. Kwa hivyo nikachaguliwa naibu mshika fedha. Ukaja uchaguzi ule wa 95, yakatokea yalotokea. Msabaha wa jimbo la Mji Mkongwe Mkunazini,
Kuna zeni. Mm.
yakatokea yale yalotokea, yakatekwa nyara au vipi, history itaandikwa. Mnaikumbuka eh?
Naikumbuka.
Sasa uchaguzi unarudiwa pale
Naam.
Mkunazini,
Naam.
nani apelekwe kugombea? Akasema Babu Duni huyo hapa bwana, mtu tumempeleka kuwa mgombea mwenza, asiwezi kuwa mgombea wa jimbo.
Mm.
Na siku hizo ni Babu Duni, nilikuwa mtundu sana. Nilikuwa nikisema watu wote wanajua kwamba sasa nasema, kwa sababu kwa maumbile mie sisemi siasa, nasema yale ninayo yaamini. Ndo matokeo yote hizi shida ninazozipata. Hata wakati huo akiwa Aboud Jumbe, akiwa Ali Hassan Mwinyi, akiwa Salmini alikuwa waziri wangu, akiwa nani, mheshimiwa hilo haliwi.
Upindishi. Nyeupe ni nyeupe kwako.
Juma, kaa kitako. Asante mheshimiwa, na kaa kitako, lakini hilo haliwi.
Na mimi kazi yangu kukusaidia wewe. Kwa hivyo yakatokea hayo mengi, si muhimu tena kwa hadithi hivi sasa. Nikaenda kugombea Mkunazini, ukawa uchaguzi kama vile labda uchaguzi mkuu. Wakati wa Mzee Salmini ndo rais, Abdalla Rashidi ndo mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi.
Naam.
Na hivi sasa hali yake si nzuri.
Naam.
Kwa hivyo ikawa ni mvutano wa kweli. Tumeshindana na bwana mmoja anaitwa Sultan Mughairi kama hivyo. Wakati fulani aliwahi pia kuwa waziri wa afya. Tukachachafiana sana. Mshamba Babu Duni anakuja jimbo la Mji Mkongwe.
Mji Mkongwe.
Wanatoka wapi huyu? In fact hata majina ya kunidhalilisha mengi alisema haina maana. Nikashinda bila kupenda kwa dola, maana siwezi kumsingizia mjomba wangu peke yake. Bila kupenda dola kushinda mimi. Huyu sasa anakuja baraza la wakilishi huyu. Sasa nakumbuka kampeni ya mwisho ya uchaguzi ule ilikuwa pale ilipojengwa hospitali ya Global pale. Palikuwa wazi pale, palikuwa na uwanja. Napiga maneno makali. Kumaliza mkutano ule, viongozi wenzangu wakakamatwa kwamba tumefanya uchochezi. Kampeni pale si pana ofisi cha polisi pale kadogo kale. Siku ya pili tukaenda kwenye uchaguzi tukashinda, wale wakawekwa ndani. Kuwekwa ndani sasa hawa ndo koo kwa chama cha CUF hao. Lazima tuwadhibiti. Badala ya uchochezi kesi ikabadilishwa ikawa ya uhaini. Mimi bado sijaingizwa. Baada ya mwezi mmoja nikaambiwa unaitwa Madema. Siku hizo maskini na mwenzangu kijana naye sasa yuko Dar es Salaam anaitwa Said Miraji. Oh, Maakul. Alikuwa ndo mkurugenzi wa umoja wa vijana wa chama cha CUF wakati huo. Babu, vipi? Na unaitwa Madema? Mwambia, lakini sidhani kwamba vizuri niende peke yangu. Kaambia tutakwenda wote. Wakamtafuta na mzee Usi. Mtu mzima hivi sasa naye. Basi tukaenda Madema. Naam, nasikia naitwa. Kuna afisa mmoja maskini, si kama bado yu hai yule jamaa Makunduchi, anaitwa Hamisi Ramadhani. Babu, ni habari nzuri. Vipi bwana? Asi tumekuita bwana, uko chini ya ulinzi. Ala, Umefanya nini? Utajua huko mahakamani. Na sasa utabaki hapa, unakwenda kusachi nyumbani kwako.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.